Na umetumia muda gani kutoka Moshi mpaka Arusha kwa masaa?
Ni kama masaa 2 kwa sababu nilikaa hapo nikanywa chai ndo nikaja.
Kama masaa.
Ni almost masaa 2 kasoro dakika 5 nadhani.
Oh. Na ni gari transit, hakuna ile kusimama simama.
Inasimama ni Costa, inashusha inapakia.
Napakia, shusha. Eh, habari. Marhaba. Naam? Eh, njoo hapa hoteli nilofikia. Hii Sakina, njoo Sakina Darajani, ushafika Sakina Darajani.
Inaitwa The Charity.
Ile Charity Hotel. Charity Hotel.
Ni rahisi kufika kwa sababu hakuna hoteli nyingine hapa karibu, yani kwenye hii njia. Ukishashuka tu hapo unashuka moja kwa moja.
Ah, lakini mwili unausikiaje?
Ah, yani nausikia mwepesi. Nilikuwa naumwa mpaka mgongo, yani nilikuwa mzito hata kuamka asubuhi, nilikuwa yani naamka tu basi nifanyaje.
Hakuna budi.
Lakini sasa hivi ikifika hata ile mida saa 11:30 unakuta mwili yani unaachia kabisa, na lala, usingizi umeisha na mwili unajisikia kuamka, maana muda yani usingizi umeisha.
Eh, mm, mm,
Lakini kipindi cha nyuma hapo nilikuwa naweza nikalala mpaka yani natamani kama Jumamosi hivi natamani hata saa 4 ndo ninyanyuke kitandani.
mm, mm. Ndio utoke kitandani.
Tena unanyanyuka tu basi ufanyeje.
Hakuna jinsi. Ile umekunywa siku ngapi ile nilokutengenezea?
Siku ya tatu jana.
Jana siku ya tatu.
Ndio.
Na umebakisha kidogo.
Imebaki kidogo.
Ile nyingine unayo, ile 49 45 zile.
4A5 ndo ninayo. 4A9 ilishaisha.
Sasa tunafanyaje? Kwa sababu tumepata negative, inabidi uende kwenye programu ya miezi 3 ambao unakunywa mara moja tu kuanzia leo ambapo tumepata negative, na ninafarijika kuona hakuna mtu Moshi nimemwacha positive.
Afadhali Mungu ni mwema kwa kweli.
Kwa hiyo waliobahatika kuniona wote nimewaondolea tatizo. Kwa hiyo
Kweli Mungu ni mkubwa.
nasubiri mpaka dakika 4 hapa, lakini kipimo kinasema huyu mtu sio positive. Kwa hiyo inatakiwa sasa unywe mara moja kwa muda wa miezi 3.
Mitatu.
Baada ya miezi 3 upime. Baada ya hapo mkataba wangu mimi na wewe tumeufunga. Umebakia kusalimiana basi na balozi.
Tunasalimiana na balozi. Kwa kweli.
Sasa bwana, mimi Msigwa ndo amenitegua bwana. Basi ndo hilo tu.
Huu mtego yani Mungu ni wa ajabu.
Mgumu sana.
Wa ajabu sana.
Mungu ni ajabu sana, kwa sababu kwa binadamu wote walikuwa wanaamini kwamba haiwezekani, yaani
Lakini Waafrika kama tuna laana hivi, kwa sababu anaosema haiwezekani hana jitihada zilioonekana zimefeli, na zimefeli kwa kiwango gani na kwa nini zimefeli. Sasa hiyo ni ishara ya laana, kwa sababu utapoingia darasani ukajifunza ukafeli, una nafasi ya kurudia mtihani ili uweze kufanikiwa.
Kufanikiwa, lakini wao wakishafeli
Ukishafeli unatangaza haiwezekani. Sasa Watanzania wako milioni 60, yaani vichwa vyote vya milioni 60 ni zero.
Na hata wanaofaulu hawapewi, yani hawapewi kipaumbele,
Hawapewi kwa sababu wale waliokuwa mbele ndio wamefeli. Sasa ukimpa huyu wa nyuma, wewe unaonekana unakula hela ya bure, unaona chochote ulichofanya.
wao unaonekana.
Sasa ni ishara ya uendawazimu. Sasa ukitizama unaona kabisa hii ni changamoto. Kwa mfano, mi naandika barua kuipeleka Dodoma, kuna mtu kaniletea ushahidi hapa hapa Arusha,
Mkazi wa Arusha.
kaniambia Msigwa, tena nataka kunipa nyumba nikakae nyumbani kwake. Kaniambia Msigwa usipange, mimi nina nyumba. Ni mtu wa serikali, mtu wa system.
Okay.
Yeye alikuja, mimi nikamwambia bwana, mimi nafanya kwa kujiamini, kwa hiyo usipate tabu ya kunichunguza wala nini, ni kitu kiko wazi, kwa sababu mimi najua ninachofanya nini. Na mgonjwa wao walikuwa wanachukua dawa za nje India, ARV ya India na hii ni tofauti.
Oh, sawa.
Mimi nimemtibu wiki akapona, na mume wake daktari wa huko huko kwenye hizo nyumba ambazo wanasemaga kuna dawa. Da, wakachanganyikiwa, wakaona hapana. Mwezi wa sita wakafanya maamuzi magumu wenyewe, mimi hata hawajanijulisha. Wakafanya maamuzi magumu, hebu tumsimamishe ARV, wakamsimamisha. Sasa huu mwezi wa tano wakasema sasa wafanye vipimo vyote, full picha mwaka mzima.
Kwa hiyo ni almost mwaka. Ah, sawa.
Ini liko safi, figo liko safi, PCR hamna virus, viral load hamna virus, kila kitu hamna.
Hakuna.
Wakaniletea bwana Msigwa, kweli anayekupiga vita hakutambui.
Okay.
Sasa mimi nataka nimpe waziri wao, niambie bwana, haya yule mtu wenu kwa hiyo nitamtuma mtu Dodoma wiki hii, tutamkabidhi kwa ameweza kujifanyia research mwaka mzima, vipimo vyenu vyote vimesema hana.
Waziri wa afya. Vipimo hivi hivi vilimpima mwanzo.
So mwanzo mkawa mnampa ARV, alipomsikia Msigwa akaacha, akatumia, leo mwaka mzima akakaa. Mnasemaje?
Ni serikali ni ngumu kuamini sana, sababu wanaona vitu haviendi
Watu haina haja waamini au wasiamini. Sasa wakatae PCR, wakatae viral, wakatae mashine zao zote zimekosea.
kwamba zimekosea.
Lakini mgonjwa na mwaka mzima hajala ARV na yuko vizuri na hana.
Na wanaamini kwamba mtu asipotumia mwaka mzima.
Sio mwaka, mwezi tu atakuwa ni hali mbaya. Sasa huyu mwaka mzima. Sasa huyu nafikiri kwa sababu yeye kapima kila kitu, vipimo vyote vya kisayansi vinatakiwa yeye kapima. Sasa hiyo wiki hii nawapa pale Ikulu na wakabidhi, bwana, haya endeleeni kubisha. Haya bwana, hongera sana, nimezidisha mpaka dakika, tunapiga soga mpaka dakika 9 hii, nimekuacha uko negative. Kwa hiyo sina mtu Moshi, nimwacha positive. Kila la heri.